Hapo chama cha madaktari Wafamasia na Madaktari wa Meno wa Kenya KMPDU kinazidisha shinikizo kwa serikali na kutishia kuanzisha tena mgomo kutokana na masuala ambayo hayajatatuliwa yanayohusu mishahara ya wahudumu wa afya. Mwandishi wetu Faith Nyongesa na kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza katika mkutano wa mwaka wa tawi la KMPDU la Nyanza uliofanyika katika kaunti ya Kisii, Katibu Mkuu wa Taifa Davji Atellah alionyesha kutoridhika kwake na kushindwa kwa serikali kutekeleza makubaliano yaliyoafikiwa tangu Mei 2024 wakati wanachama walipotoa malalamiko yao. Alisema kwamba masuala hayo bado hayajapatiwa ufumbuzi licha ya ahadi nyingi zilizotolewa.
There is a common feeling across each and every branch that government has dishonored the agreement that we signed with them. That there's a swelling disillusionment amongst all the doctors across every county that we visit. That from May 8th to today, November, we've had more than 15 counties that have gone on strike to demand the very things that we agreed with government and that were registered in court. That come the 30th of November, as we are doing our special delegate conference, if these things are not resolved, then these very doctors who are frustrated, these very doctors who are suffering, these very doctors who have lost hope on promises, on the goodwill that have been given so far by government, will issue the strike notice that will culminate into those very things being implemented. So I can say without contradiction that if government does not respond to our demands or the things that we implemented, because we have initiated a contempt against all the governments, 47 government and national government, that if they do not comply to this, that for sure in December we will have a nationwide strike.
Masuala muhimu ambayo bado hayajatatuliwa ni pamoja na ahadi ya ongezeko la mishahara, malipo ya madaktari wa mafunzo kwa lugha ya Kimombo interns, na kupandishwa vyeo ambavyo vimechelewa kwa muda mrefu. Hali hii imeongeza kutoridhika miongoni mwa wafanyikazi wa afya ambao wanashinikiza serikali kuchukua hatua haraka ili kutatua masuala haya.
Forever, for the union makes us strong.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.